Moja baada ya mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, Renatus Murunga, kumfukuza diwani wa kata ya Kitangili Donald Ndalo katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika siku ya jana katika ukumbi wa mikutano wa manispaa hiyo kwa madai ya kuwa ya utovu wa nidhamu. Sasa leo kupitia Icon TV tumefanikiwa kumpata mstahiki meya wa halmashauri hiyo Renatus Murunga, na ametangaza rasmi kumsamehe diwani huyo na hivyo kuendelea na vikao kama ilivyo kawaida.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, habari?
Njema njema baba.
Habari yako?
Njema njema mkuu.
Mimi naitwa Dani Kaboma.
Naam Kaboma, karibu.
Mimi ni mwandishi wa habari nafanya Icon TV na nazungumza kutoka makao makuu yetu Dar es Salaam.
Karibu sana baba.
Na nimekutafuta kikubwa zaidi ni kuhusiana na habari ambayo inaendelea kutembea sasa hivi, ni kwamba umemuondoa kwenye kikao cha baraza la madiwani diwani wa kata ya Kitangili Mheshimiwa Donald. Sasa kikubwa zaidi tulikuwa tunataka kufahamu sababu ni zipi hasa zaidi ambazo zimefanya mpaka kumuondoa huyo diwani, kwa sababu kinachoenea ni kwamba ni ukosefu wa nidhamu, lakini hatujajua
Na ndio hilo lililotawala. Ni hilo tu, wala sio zaidi, ni hilo hilo unalolisikia.
Labda ni nidhamu zipi ambacho yeye amechokifanya zaidi mpaka imefikia yani hatua sawa, ni nidhamu, ukosefu wa nidhamu, labda ni kipi ambacho alichokifanya tukafika kufahamu zaidi.
Mwandishi wa habari, utaratibu wa vikao vyetu vinaendelea kwa sheria, taratibu na kanuni. Na katika baraza lote la madiwani au kwenye vikao vyote huwa kuna watu mnapokuwa mwenyekiti, lazima akupe unyoshe mkono na akupe ruhusa ya kuongea. La, ukienda kinyume taratibu ya hapo utaonywa, lakini hata kama utaonywa usikii, itabidi hatua zingine zichukuliwe. Ndilo hilo lilofanyika, na alikuwa apewa adhabu kali tu ndogo ya siku 2.
Ndio.
Alifanya matatizo tarehe 24 akaonywa, na akaambia bwana, nimekuonya kwa sura hii, lakini ambia vikao vili vinafuata mfululizo asiingie na asipate stahiki zake. Lakini leo akaja. Sasa ungekuwa mwenyekiti unajisikiaje? Ni hilo tu, wala hamna, ni utovu wa nidhamu, lakini tumeamaliza kwa sababu adhabu yake ilikuwa inaisha leo. Ataendelea kuwa na shughuli zake kama diwani.
Kwa hiyo tutegemee kwamba ataendelea kuwepo kwenye vikao vijavyo vya baraza la madiwani.
Ataendelea kuwepo kwa sababu adhabu yake mimi nilikuwa nimeshapana. Hata juzi ya kwanza nilimsamehe kwamba apata, lakini nikampa adhabu kwa siku 2.
Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ni Icon TV Update.